Miaka mingi sana nimekuwa nikiona hii moto hivi, yani hivi ukiwekwa hivi vijijini wapi, huwa sielewi ni nini hiki, yani kinakuwaga ni nini, yani kwa nini kumekuwa na utamaduni?
Kwa mijini ukiweka moto wa namna hii unafikiri kama unaondoa baridi, lakini kwa sisi tunaotoka vijijini, hasa mikoa ya Lindi na Mtwara, sisi tuna utamaduni wa kukaa jioni na kuota moto. Sasa ule moto unaitwa moto wa jioni na una maana yake, hauna maana ya kutoa baridi.
Ah,
Yeah.
umelielewa?
Wow.
Eh?
Yaani kweli ni vizuri kujua hiyo habari kwa sababu kama mimi nilikuwa najua tu ni kwa ajili ya kutoa baridi.
Eh.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo sasa moto wa jioni, yani ina maana saa moto wa jioni, yani kwamba ni kitu ambacho kinafanyika hapo au kuna mkusanyiko wa watu na jambo linatakiwa litendeke hapo.
Actually sio jambo linatendeka, lakini kwa mikoa kama Lindi na Mtwara ambapo ndio utamaduni wa moto wa jioni ni kwamba wazee wanakusanyika jioni, wanafanya faragha yao, wanafanya vikao vyao. Kwa hiyo wanaweza kufanya maamuzi makubwa tu yanayohusiana na jamii yao.
Okay.
Kwa hivyo wanakusanyika. Kwa hiyo moto inakuwa kama symbolic tu, lakini actually yale wanaoongea sasa, zile hekima na busara wanazozipata kwenye kikao kile, sasa ndio tunasema moto wa jioni, busara ya moto wa jioni. Yeah.
Hivi nimo sasa, kwa mfano kama wewe, yani mimi mshamba kabisa, unaona nilivyo, nimejikoki na nini, unaweza ukavaa hata t-shirt kwenye nani hivi kwa hali ya kawaida kwa hapa Arusha katika muda huu.
Mm. Kwa hapa Arusha inategemea na mwezi, yaani katika kipindi kama August, September, October inakuwaga yani joto sana. Kwa hiyo t-shirt kabisa unavaa, you don't even need a jacket kama hivi. Lakini katika miezi ya June, July kuna kuwaga na baridi. Kwa hiyo you need a small jacket kama sweater au hivi kukaa around the fire in the evening inakuletea joto kidogo.
Kwa hiyo hapa sichekwi.
Hapana, uko vizuri kabisa, umejiandaa vizuri.
Na rafiki yangu mmoja Mzaramo anaitwa Jamali Abbas Dodi, ni muoga wa baridi, ameishi Sweden,
Naam.
Mm.
lakini pamoja na kuishi Sweden, yani kila tunapoenda eneo ambalo lina hali ya hewa namna hii huwa hajielewi, yani mpaka kulala, yani anajikoki yani kwa nani, kwa hali ya juu, yani kwa hali kama hii anaweza akakaa kwenye
Atakuwa toke hata ndani, atakuwa kitandani all the time. Kwa hapa Arusha kwa miezi kama hii
sasa hivi
Kama mm,
ndakwenda mpaka mwezi wa 8 atakuwa hana ile furaha, lakini ndio maana hii Arusha inaitwa Geneva of Africa kwa sababu hii climatic condition ndio inao attract wale jamaa watoke kule waje, kwa sababu baridi yake si huku tunaiona baridi kali, lakini wao hii sio baridi.
mm,
Okay.
mm.
Ya, kwa hiyo inawavutia sana na unaweza ukaona mandhari ya Arusha kwa kipindi hiki inakuwa zaidi inawa attract hata wageni. Lakini kwa Watanzania ambao wanatoka Dar es Salaam huko, wanatoka Ruangwa, sio wapi huko, hii kitu lazima iwaumize sana. Ya, kabisa.
Hivi kama kupata of course wanawake, yani wakina dada uwaga wana mavazi yao ambao wanayapenda, yani ya mtoko.
Yeah. Mm. Yeah.
Yani unajua kuna mavazi maeneo kama haya ukija kupiga picha na vitu kama hivyo.
Nani?
Kwa hali kama hii inakuwaje hapa?
Ah.
Yani ushapata marafiki wanakuja muda?
Mm. Sasa kwa wadada iko hivi, kuna kitu kinaitwa kufa na fashion. Umewahi kusikia? Yaani mtu kama anataka kufanya photoshoot, ana nguo yake ameiandaa, ije baridi ije barafu, watapiga picha tu. Akishatoka hapo atafute chai, atafute blanketi, ndo anakuwa amerudi kwenye hali.
Mtanda sasa kama mpiga mahesabu sasa tunakuja kama kungekuwa kuna kiwanja hapa cha football.
Yeah.
Yani katika hali hii tungekuwa na mashabiki wa South Africa style au tungekuwa na mashabiki wa namna gani? Maana unajua sisi tunapenda tuonyeshe jezi za timu zetu.
Inategemea kama timu ambazo mapenzi yamekolea ndani ya nafsi, unavua tu.
Eh?
Hata tumbo wazi unakwenda uwanjani kushangilia timu.
Kufa na fashion.
Unakufa na fashion. Lakini kama timu zenyewe ndio hizi hizi ambazo hazieleweki zimetokea wapi zinaishia wapi, sasa huwezi kufa na tai shingoni. Kabisa.
Lakini wewe kwa nani unavyoonaka kabisa sasa umekulia huku na namna tofauti tofauti.
Mm.
Muda kama huu katika miezi kama hii.
Mm.
Yaani muda kama huu waga kitu gani ambacho kinaenda? Kahawa peke yake au kama ni chakula sasa hivi tunakula nini?
Ah. Okay, so actually katika kipindi kama hichi ni mnakuwa kama mmewasha moto hivi kuchoma mahindi.
Yani unakuwa labda hapo na chai, alafu mnachoma mahindi, mnakula, mnapiga story, yani ni time wanaolima.
Wanaolima lakini.
Hata
Maana sasa unaongea habari ya mahindi hapa lakini huna hata shamba la mahindi.
mahindi.
Ah.
Sasa sijui inakuwaje.
Kwa sababu mahindi siku hizi readily available, unaweza ukanunua, yani unanunua, unakuja mnawasha moto.
Ah, okay. Kwa hiyo unaweza ukanunua sokoni.
Eh.
Sisi hata hapa jioni mara nyingi na staff tunakaa tunachoma mahindi, tunakula, tuna bond, tunaongea
Mm.
Lakini mahindi hayachomwi na moto
kuhusu kazi.
Eh.
mkali namna hii.
Unajua nyinyi watu wa kusini sana mnachoma nini?
Au tutapunguza.
Kwa sababu kule nasikia kule mnachoma panya.
Tunawacha udai down.
Panya mnachomaga katika muda kama huo, wale samaki mchanga.
Wale hasa hasa wilaya ya Masasi kule mkoa wa Mtwara ndio wanapenda, lakini ile nayo pia ni taaluma.
Mm.
Huchukui tu, unachukua panya unatia kama hapo sasa atageuka mkaa. Kwa hiyo ni taaluma kabisa, unafundishwa namna ya kuwarosti wale, alafu unawatia kwenye ile spoku.
Eh.
Kwa hiyo unapeleka barabarani kwa ajili ya business.
Wewe Arusha ushawahi kujua kwamba panya analiwa afu anakuwa mtamu kama samaki?
Yani ndo nasikia kwa mara ya kwanza.
Eh? Kwani anatolewa utumbo yule?
Sijawahi kusikia.
Preparation zingine zinafanyika kama kawaida tu, unambanika, na sio tu Lindi, Mtwara, Sumbawanga ukifika kwa ndugu zangu wa Fipa, chakula best kwao chenye protini ya kutosha ni wale.
Eh. Mm. Mm.
Na sio kila panya unajua. Kwa mfano panya anatoka kwenye nyumba yako, ana moshi, ananuka moshi. Kwa hiyo panya ambao wanaliwa sio wale wanaotokea kwenye nyumba, ni panya ambao wanakaa kwenye mashimo, kwenye mashamba.
Eh.
Kwa hiyo huwezi kuchukua panya tu au panya buku, panya lile kubwa, lile halina mvuto kwenye biashara ya uchomaji na ulaji wa panya.
Eh. Kwa hiyo wao watu kule wana imani gani na huyo panya?
No.
Yaani kwamba ni kama kitoweo au kuna kitu kingine?
Sio imani, ni chakula tu, protini inakuwa nyingi basi.
Ni chakula tu.
Hakuna imani yoyote. Kama tu mataifa mengine wanavyokula nyoka, na hao wameopti kula panya.
Mm. Sasa wewe kama Arusha hapa umekaa muda wote.
Interesting.
Lakini umeweza kumaintain umekuwa yani bado ni kuangalia na kuona modo. Eh?
Thank you.
Ni diet maalum kwa sababu hapo watu wanakula nyama sana. Umewezaje? Una maintain vipi?
Nadhani yani hapo ni combination ya vitu, yani kwamba you have to eat right, yani sio tu unakula kwa sababu you feel like eating, lakini you have to have the right combination of food na exercise.
Yeah. Mm.
Yani mimi sio kwamba naenda gym au nakimbia au nafanya nini, lakini yani kuwa active, yani kufanya zile shughuli, sio kwamba unaendesha tu gari kila mahali au yani unatakana utembee, ufanye vitu na watoto wako, ucheze nao, lifting things. Yani hiyo nadhani imejaribu kuniweka kwenye shape, na pia napenda hiking. Sio kwamba nafanya kila siku, lakini small hikes kama hapa sisi karibu kuna kamlima kadogo, so it's something I like to do.
Okay. Okay.
Yeah.
Tande. Arusha huko. Hivyo wewe mwenyewe ukiwa umetulia tu mjini unafanya sana, unapenda kutembea eh?
Kwanza mimi mwisho wa kutembea na gari ni saa 10 jioni. Ofisi zinapofungwa na mimi nafunga shughuli za dereva na nini.
Hmm.
Kwa hiyo ninakuwa mitaa ya Arusha inakatiza kwa mguu. Kwa hiyo inanisaidia, kwanza nakutana na watu wengi. Lakini pia napata sana mtaani mle kujua nini kinachoendelea.
Hivi ndio sababu ambao upendagi kuitwa itwa mheshimiwa mheshimiwa kila wakati.
Kwa sababu neno mheshimiwa linalemaza, unajua. Ukipenda kuishi mheshimiwa unajiona you are so special. Lakini watu wote kimsingi ni wanaheshimiwa. Kwa sababu mheshimiwa ingawa iko kwa mujibu wa katiba ya nchi, diwani, mbunge wametajwa kwenye katiba kwamba wao watakuwa ni waheshimiwa.
Okay.
Ndio maana tunawaita wao. Lakini mimi actually sipendi kuitwa mheshimiwa. Mimi napenda kuitwa zaidi jina langu, au napenda kuitwa Bwana DC, ndo maisha yaendelee.
Maisha ya kuishi. Eh bwana, yenyewe mnasema hapa mmezoea hali, mimi hapana.
Yeah.
Kwa mimi ndani. Yaani najitahidi hapa, nimekaa nimevumilia, lakini yaani ile kawaida yangu ile haiendi kabisa kwa sababu naona kila napokaa yaani nyewe mmevumilia. Hapa tuhamie ndani, sio? Pate
Sawa.
Itakuwa vizuri tukapata kikombe cha kahawa.
kahawa kidogo. Sawa. Yote. Ah. Unaona sasa mambo yalivyobadilika eh?
Humu angalau mambo sio haba, joto kidogo ni fresh.
Sasa hii ndio official. Mheshimiwa DC, karibu sana kwenye Wednesday Night Live.
Hii ndio. Naam. Asante sana.
Nimo Aden, karibu sana.
Yes. Asante. Karibu na salama, habari yako?
Mambo vipi? Karibu nyumbani kwako.
Asante sana.
Ushakumkaribisha mtu nyumbani kwake?
Hiyo kwa kweli ni kali.
Maanake hata wewe umenikaribisha mkoani kwako.
Hiyo ni kubwa kuliko.
Naam. Watazamaji wa Azam TV Wednesday Night Live, najua kwamba mmeona upekee na hii ni special kutokana na tukio kubwa ambalo linafanyika katika mkoa wa Arusha. Nafahamu kwamba Royal Tour ilichagiza, lakini Royal Tour haijafa. Lakini kinachoendelea hapa sasa hivi ni fainali za FA Cup. Wagosi wa Kaya, Coastal Union Kaskazini ni nyumbani kwao, wakiwa wanacheza na mabingwa wa soka nchini Young Africans. Sasa nikwambie kitu kimoja. Arusha kuna mambo mengi sana. Sifa kubwa ya Arusha ni utalii, na bila utalii bado hujafika Arusha. Lakini creativity zimekuwa ni kubwa sana kwa wakazi wa jiji la Arusha ambao wamekulia hapa na wengine hawajakulia hapa, katika kuhakikisha kwamba wanaunga kwa mkono juhudi za Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika swala zima la utalii. Royal Tour wewe unaiangalia kwa udogo, lakini hapo utaisikia kwa ukubwa. Nipo na mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Saidi Mohamed Mtanda, ambaye ni mwenyeji wangu hapa, lakini pia ninaye mwenyeji zaidi Bi Nimo Aden ambaye yeye amenifanya leo hii Wednesday night iwe kwa upekee kabisa katika eneo lake ambalo linaitwa Shamba Lodge. Lipo wapi na ni kwa nini nimekuja hapa utayasikia. Kwanza kabisa Mheshimiwa Mtanda, karibu sana.
Asante sana.
Nashukuru kwa wakati mwingine kuweza kunikaribisha. Hujawahi kunitupa Katavi, wapi wapi, kila ukienda unaniambia unafanya kitu nakuja.
Toka nikiwa Nkasi, Moshi, wewe umekuwa ni mshirika wangu wa karibu.
Na unajua kwa nini nimekuja kwako sasa.
Nafahamu.
Wewe pamoja na yote yale, lakini najua mapenzi yako na mpira wa miguu, kazi ambayo umekuwa umeshaanza na inaendelea kuifanya katika maandalizi ya fainali za FA, Azam Sports Federation Cup. Wacha niseme Azam Sports Federation Cup ili watu waelewe vizuri ile pesa ambayo Azam wameiweka hapo. Kwanza kabisa maandalizi yakoje?
Maandalizi yanaendelea vizuri kama ambavyo timu ya Azam imepita, imeona. Kwa hiyo alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yako vizuri na matarajio yetu pia fainali zitakuwa mzuri.
Wingi wa watu unatarajiwa kuingia katika mkoa wa Arusha na ni kada mbalimbali. Wapo watu wa kipato cha kawaida, kipato cha kati, kipato cha juu, lakini wote wanataka kuja kuangalia yale ambayo yanaendelea. Na mapokezi ya Yanga jijini Dar es Salaam baada ya kurejea kutoka Mbeya na kikombe chao imekuwa ni taswira nyingine tofauti, na jiji la Arusha liko tayari kwa ajili ya kupokea wingi wa watu, watalii wa ndani na wa nje.
Jiji la Arusha liko tayari kwa sababu jiji la Arusha kwa muda mrefu lilishakuwa tayari katika sekta ya utalii wa ndani na watalii kutoka nje. Kwa hiyo baada ya jana tumeona wenzetu wa Dar es Salaam wakipokea mabingwa mara 28, mabingwa wa kihistoria. Tumepata pia funzo kama viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama kwamba yawezekana pia mapokezi ya namna ile yakajirudia tena hapa Arusha. Kwa hivyo kama tuliyefanya maandalizi 100%, sasa natakiwa tupeleke mpaka 200%, kwa maana ya kuongeza idadi ya askari, kuongeza idadi ya walinzi katika maeneo mbalimbali ambayo Dar es Salaam Young Africa watafikia, hata katika hoteli ambayo watafikia, kwa sababu tuna imani kabisa watu wengi watajitokeza kutaka kuenda kuwashuhudia au kuwaona kabla ya mechi. Kwa hivyo tutajipanga vizuri na ninaamini kabisa tutafanikiwa vizuri.
Unaweza ukawa sasa unajiuliza kwamba kwa nini nimelenga katika eneo hilo, kwa sababu jiji la Arusha limekuwa na maeneo tofauti na maeneo yamekuwa yakigunduliwa kwa ajili ya watu. Kuna wengine wanapenda sehemu zenye amsha amsha, kuna wengine wanapenda sehemu zenye utulivu, lakini toka nifike hapa Arusha ni eneo moja ambalo limenistaajabisha. Nikiangalia maeneo ya mzunguko, kuna mashamba, alizeti, mahindi, lakini kiungani hapo nimeona sehemu ambayo inaitwa Shamba Lodge, na mmiliki ni binti ambaye ukiweza kukutana naye mjini utasema huyu ni supermodel. Kuna watu wawili kwa wale wa zamani, unajua Mheshimiwa Mtanda walikuwa wanazungumzia, kuna dada zetu waliokuwepo hapa, wengine wako Marekani sasa hivi, na wengine tayari wamestaafu. Lakini Nimo Aden, wewe pamoja na urembo huo uliokuwa nao, lakini ulikuwa na urembo mwingine kichwani, kwa sababu kitu ambacho nimekiona hapa nimeona tofauti. Fikra Ya kuwa na eneo kama hili ulitoa wapi?
Okay, so mimi ni mwenyeji wa Arusha, nimezaliwa Arusha na tangia nikiwa mdogo nilikuwa tu napenda mambo ya utalii, mambo ya wanyama, na ni kitu ambacho mpaka kikanifanya nilivyoenda chuo nilichagua kusoma course ya wildlife conservation. It was the first degree walikuwa wanatoa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa nilivyofanya ile degree, alafu nikawa nimepata kazi kwenye ndege, nikawa nimetravel sana kuzunguka dunia. Kwa hiyo pale nikawa nimepata ideas nyingi, na kwa sababu wakati nimerudi nyumbani nilikuwa najua kwamba hapa Arusha ni sehemu kubwa sana kwa ajili ya utalii ambayo ina vivutio vingi, lakini at the same time kunakuwa na accommodation shortage sometimes, especially kwenye high seasons, kipindi kama hichi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria tangia nikiwa mdogo. Kuanzia pale nilivyokuwa mdogo, yani napenda sana mambo ya hospitality na service industry. Kwa hiyo kwangu mimi Arusha ikawa ni sehemu ambayo ni perfect kufanya kitu kama hichi.
Kwa hiyo University of Dar es Salaam wana offer hiyo degree?
Degree of wildlife conservation, yeah. Ndio. Sasa sisi mwaka 2004 ndo tulivyoanza pale, ilikuwa ni mwaka wa kwanza wakianza kutoa degree. Mara nyingi watu walikuwa wakisoma wildlife walikuwa wanafanya diploma, Mweka ndio chuo ambacho kilikuwa kinajulikana, lakini ilikuwa ni diploma. Sasa pale si tulianza degree kwa mara ya kwanza. Yeah.
Mheshimiwa Mtanda, hii ya Wildlife Dar es Salaam chuo kikuu kidogo mimi nimeshtuka leo hii. Nyinyi mliokaa kwenye siasa na kupanga sera hii vitu, ili unalijua muda mrefu?
Hapana, mimi nimesoma chuo kikuu masuala yanayohusiana na siasa, utawala na masuala ya historia.
Yeah.
Kwa hiyo sikuwa based sana katika masuala ya wildlife, lakini nafahamu tu kwamba nikiwa pale Moshi chuo cha Mweka kilikuwa pale, kwa hiyo ninajua kwamba kuna chuo kikubwa sana kwa ajili ya management ya wildlife.
Okay, na kiangalia sasa ambacho anakifanya yeye Nimo, na kwa upande wa serikali ni muda mchache tu ambapo Rais wa Tanzania ametoka kuzindua ile Royal Tour, ambapo tunajua kwamba kwa sasa hivi idadi kubwa ya watalii hasa celebrities wanaohusika na michezo, movies na nini wamekuwa wakija hapa. Hizi jitihada unazionaje hasa kwa Arusha hapa?
Kwanza ukimsikiliza mkurugenzi wa Shamba Lodge anaishi katika dreams zake, na hii ndio kitu muhimu kwa vijana wa sasa wanatakiwa kufikiria. Ukifikiria ukiwa short sightness, basi mambo yako pia yatakuwa mafupi, lakini ukiangalia mambo kwa urefu wake, ukiangalia mambo miaka 10 ijayo, halafu ukawekeza, lakini matarajio yako yakiwa miaka 10 ndio kupata matunda, ndio utafanikiwa katika ndoto zako. Kwa hiyo ndoto zetu hasa vijana hazitakiwi kuwa ndoto za kuota leo na kesho kifanyike. Hapana, ni kujiweka katika mipango. Lakini jambo zuri pia ni kuingia katika sekta ambayo unaifahamu, kama ambavyo mkurugenzi amesema kwamba ilikuwa ni dreams zake, lakini alipokwenda chuo kikuu akasoma mambo yanayofanana na hayo. Kwa hiyo leo hatushangai tukiona investment ya namna hii anaifanya katika young age, lakini unaona in future itakuwa ni investment kubwa zaidi.
Unajua nilikuwa surprise kipindi kilikuwa ni mpira tu leo hii na kuangalia hali ilivyo, lakini nimekuja kugundua hamna kitu chochote ambacho nitakuja kwako Mtanda kama mkuu ambaye umekuwa ni DC wa hapa Arusha bila kuangalia utalii uko vipi na hasa hizi timu na wachezaji wanavyokuja na jitihada sasa za wazalendo kama hawa kwa serikali, nini ambacho mnaweka mkono ili kuweza kuhakikisha kwamba watu sahihi wanapata licha ya nguvu ambazo wanazitumia wao kwa connection zao?
Kazi ya serikali kikubwa mno ni kuweka mazingira wezeshi kwa watu kuweza kutimiza ndoto zao. Kazi ya serikali ni kuhakikisha kwamba watu wenye ndoto za kuwekeza kwa namna hii, eneo kama hili linahitaji maji. Sasa investor sio kazi yake kuweka maji, ni kazi ya serikali kuvuta miundombinu ya maji. Lakini unaona kuna umeme, investor sio kazi yake kuleta umeme eneo kama hili. Kwa hiyo serikali tuna wajibu wa kuleta umeme. Kwa hiyo kazi ya serikali ni kujenga miundombinu na kuweka mazingira wezeshi yatakayowezesha wawekezaji wazawa na wawekezaji wachanga waweze kuwekeza kwa gharama nafuu. Kwa hiyo hayo ndio majukumu makubwa ambayo sisi tunayafanya.
Okay.
Umeona ili wimbi wamekuja kuja masuperstar wengi sana. Najua kwa hilo unalijua sana kwa masuperstar kuja hapa. Sasa nyinyi mnatumia nguvu gani kuhakikisha hawa wanafika? Na wengi wanapenda usiri mkubwa sana wakati wanakuja hapa nchini. Lakini nyinyi mnafanya vipi ili kuweza kuwapata, na kama kuna watu ambao wanakuja au wachezaji, maana sasa hivi ligi ya Tanzania bwana watu wana pesa, wao kuweza kuja sehemu kama hii wanafanya njia gani ili kuweza kufika katika eneo kama hili, hasa hapa nyumbani lounge, hapa Shamba Lounge?
Okay, so katika biashara kama hii, kuwepo kwa watu wakubwa kama wachezaji au celebrities wa aina yoyote ni kitu ambacho yani tunakipenda sana na ni kitu ambacho kingeweza kuleta watu wengine. Kwa hiyo tunatumia sana hizi platforms kama social media, especially Instagram, Facebook, kufanya matangazo ambayo yanakuwa ni paid lakini yanafikia kwa watu wengi sana. Yani unakuwa unaweza ukachagua region, unasema Africa, unachagua watu unataka kuwa target ama Europe ama wapi. Kwa hiyo hizo zimesaidia sana kuleta watu kama hao. Lakini kitu kingine ni kwamba word of mouth. Unajua kwamba mtu akishakuja akakaa akapata service nzuri, yani feedback atakayopeleka kwa watu wengine ndio ambayo inaleta wateja wengine. Yani mpaka sisi sasa hivi tuko na database ambayo ya watu ambao wamekaa kutokana na watu ambao walishakaa, na ndio maana tunajipride sana kwamba sisi hapa service yetu tunafanya ni beyond expectations, yani kwamba mteja anakuwa na expect fulani, lakini tunataka tuizidi kiasi kwamba mtu aweze kurudi na aweze kuturecommend.
Mheshimiwa Mtanda, tumezungumzia kile ambacho tunakitaraji katika mchezo wa fainali wa Azam Sports Federation Cup, na najua mtakuwa na jukumu zito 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 kama serikali mkoani wa Arusha kuhakikisha kwamba mnaenda katika level ya jiji la Arusha. Sasa hizi hospitality, mahoteli na maeneo kama haya yao mmekaa nao vipi katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda na watu wanapata hospitality nzuri?
Kwanza sisi baada ya Royal Tour ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu, hapa tulifanya mkutano wa waongozaji watalii na wamiliki wa hoteli mbalimbali. Nia kubwa ni kwamba ikitokea sasa tuna boom ya watalii, tutafanya nini? Lakini pili, hoteli nyingine zilikuwa zimefungwa kwa muda mrefu baada ya kutokuwa na season mzuri, hasa kwa sababu ya COVID. Sasa tumetengeneza mazingira ya kukaa na financial institutions, tumewalinki nao pia ili waweze kuwa sponsor, waweze kufanya rehabilitation za miundombinu yao. Lakini sisi kama jiji pia jukumu la ulinzi na usalama kwa wageni ni jukumu letu. Kwa hivyo ndani ya serikali tumejipanga vizuri. Mchana nilikueleza pale kwamba hata sisi tuna kituo cha polisi ambacho ni cha kidiplomasia, kinatoa standard ya huduma ya kipolisi ya kimataifa, tofauti na vituo vingine. Kwa hiyo ni trained. Kwa hivyo, lakini pia sasa hivi tuko kwenye mipango mikubwa ili kumsapoti Mheshimiwa Rais. Tunahitaji watalii au wageni wakija, wakiona usalama ni mkubwa, watarecommend kwa wageni wengine kuweza kuja. Wakiona ile hygiene ni kubwa, usafi, watarecommend. Kwa hiyo inatakiwa ufahamu kwanza, jiji la Arusha kwa sasa tuko namba 2 kwa swala la usafi wa mazingira, tunaongozwa na jiji la Tanga. Kwa hiyo katika majiji yenye hadhi 6 Tanzania, sisi Arusha kwa usafi tuko namba 2. Kwa hiyo tumeweka malengo yetu na tumeweka pia bajeti yetu ya kuona kwamba next season tunakuwa namba 1, kwa sababu 70% ya utalii unafanyika katika mkoa wa Arusha na wilaya zake. Kwa hivyo, na watalii ni watu ambao wanapenda usafi wa mazingira, usafi wa maeneo watakaofikia. Kwa hivyo unaweza ukaona hata standard ya hapa tulipo ni Shamba Lodge, lakini sio kwa maana ya shamba. Kwa shamba kwa maana tu infrastructure ziko eneo ambalo limekuwa surrounded na mashamba. Lakini unapoingia katika compound hii unaweza ukaona the beauty of Arusha. Ndio maana tunasema it's a Geneva of Africa kwa sababu ya ile mazingira, lakini pia utulivu, lakini tatu usalama wake.
Sasa hapa wanakuja Tanga anaongoza, lakini Dar es Salaam sijui kwa vipi. Dar es Salaam wanakuja wengi sana hapa mtani.
Ni kweli, kwanza sisi kwa usafi hatushindani na Dar es Salaam.
Sisi tunashindana na Tanga ambao ndio walikuwa namba 1 na sisi namba 2, na next year kwa namna ambavyo tumejipanga tunaamini kabisa Tanga watakuwa nyuma yetu.
Mtawadhibiti vipi Dar es Salaam?
Sasa wale wanaokuja sasa hivi tuna program hata katika mabasi yetu haya, tuna wataalamu wanaoingia kwenye mabasi kuelimisha namna ya kutotupa takataka nje, lakini pia kila basi linaloingia katika wilaya yetu kuwa na dustbin ndani ya basi ili kuweza kurestore zile takataka pale. Na sisi tukikukuta wewe una spoil mazingira yetu, tunakupiga fine 50,000. Kwa hiyo lazima watu wajue kwamba unapoingia hapa kipaumbele kikubwa ni usafi na ulinzi. Na ukiwa hata umekula pipi ukatupa ganda pale, tukikukamata tu na vyombo vyetu vya ulinzi unakuwa fined shilingi 50,000. Kwa hivyo ni lazima hilo tulizingatie.
Ndugu zangu, sherehe mmeendelea nayo huko, lakini huku bwana ukiingia ukafanya uchafu kidogo tu 50 na kutoka. Kwa hiyo bora uje huku nyumbani, uje huku shambani. Nimemsikia mheshimiwa hapa ambaye ameyazungumza na jinsi serikali ambavyo inajitahidi katika haya. Lakini kama nilivyozungumza pale, tumeangalia Tanzania sasa hivi mpira jinsi ilivyokuwa, wageni wengi wanakuja hapa, wachezaji wa kulipwa wanakuja hapa. Wigo wenu sasa mnaangalia vipi, kuutanua vipi kwa wachezaji loko na hata wale ambao wanapitia kwa wachezaji loko au ambao ni wa kigeni wanaocheza hapa kwetu kuweza kujua au kujulikana kwa maeneo kama haya hususan hapa Shamba Lodge?
Kwanza kama mheshimiwa alivyosema, jitihada za rais wetu Mama Samia katika hiyo kufanya Royal Tour, yani imetusaidia sana nchi kama Tanzania, kwa sababu yani mimi nakumbuka wakati nafanya kazi Dubai, ilikuwa kwamba ukikutana na mtu ukimwambia unatoka Tanzania, Tasmania, mtu anasema Tasmania. It's like, no, Tanzania, where is it in Africa? Where East Africa? Oh, close to Kenya. So kulikuwa kuna hicho kitu kwamba yani Kenya inajulikana sana kuliko Tanzania. Na ndio maana kuna kipindi watu walikuwa wanasema labda Kilimanjaro iko Kenya. Lakini sasa sisi sasa hivi nashukuru kwamba imejulikana na serikali imechukua hilo jukumu na kiongozi mkubwa kabisa kama rais wa nchi ameweza kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo hiyo itatusaidia sana, na sisi kama taasisi hizi ndogo ndogo tutaendelea kutumia platform zetu, na tunashukuru kwanza kama TV kama Azam hivyo wameweza kututembelea na kutaka kujua kwamba hizi biashara zinakuwaje na zinaleta faida gani, kwa sababu to be honest kama sisi watu wengi sana wanafaidika na hizi biashara. Sio kwamba tu mimi kama mkurugenzi napata faida, lakini unapokuwa umekuja sehemu kama hii ambayo ilikuwa ni shamba, vijana wengi wako walikuwa unemployed, ndio tumewachukua, wanafanya kazi, wanaweza kusupport familia zao. Yani kwa hiyo hii economy inakuwa ina trickle down kutoka juu kwenda chini. Watu wengi sana waliathirika kipindi cha corona kutokana na ile hali ilivyokuwa, lakini sasa hivi yani alhamdulillah tunaona inapoelekea kwamba kutakuwa na hali nzuri, na tunashukuru kwamba jitihada hizo za Royal Tour zimetufikisha hapa tulipo.
Wanasema mgeni ni mara moja tu, lakini ukisha kama eneo mengine ugeni haupo. Na nimeweka hapa, huyu mheshimiwa anaweza akanizuia nisitoke kabisa nje ya mjengo. Ngoja tuangalie chai kwanza hapa, kahawa sijui chai au kahawa?
Kahawa please.
Kahawa. Mheshimiwa, ngoja tukuletee hapa.
Kahawa.
Niko na mshikaji yani hapa nimepewa Eric bwana. Eric mtu mmoja anajua kuweka vitu vya viwango. Eric.
Sawa sawa.
Umeona shughuli jinsi inavyokwenda hapa. Kuna mheshimiwa hapa bwana. Yaani yeye kahawa yake, ngoja nikupe zile ingredient afu tuziweke vile kwa. So unajua kuna watu chai ya mheshimiwa wanakuja na ionje.
Eh,
Eh? Unaijua hiyo?
naijua kabisa kabisa.
Uko vizuri? Safi kabisa. Bwana, niko na Eric hapa, afu jamaa alikuwa bonge la basketball miaka fulani na nini. Samahani.
Sasa hapa tuko na ground coffee, nadhani ni nzuri kwa mheshimiwa kwa sababu sio instant, ni ground organic kabisa.
Brown coffee eh? Tutawapa hiyo hiyo. Leo ni vitu vya organic tu peke yake. Kwa hiyo sasa hivi ngoja tuandaa kwanza alafu tufanye mambo yetu hapa.
Sawa sawa.
Piga vitu tupeleke. Sasa hapa ndio elewe kwamba kahawa ya shamba ikoje. Hii unajua vitu organic hapa. Kitu kimetengenezwa hapo hapa, kimesagwa, kimefanya nini? Eti wao natengeneza hapa? Hii kahawa.
Hii ni kahawa.
Imani.
Ndio ni kahawa tunachukua beans, local beans ambazo ziko organic.
Okay.
Kuna sehemu ambazo tunakuwa tunachukua kule USA, alafu tunazisaga wenyewe na mashine, alafu tunatengeneza freshly brewed coffee.
Mheshimiwa Mtanda, hapa Arusha kahawa. Najua ningekuwa kule jimboni kwako ningeletewa samaki mchanga, sio? Samaki mchanga angekuwepo hapa kabisa.
Hapa Arusha ni kahawa tu.
Yeah. Sasa hebu twende kwenye eneo hilo. Eric, asante sana.
Asante.
Asante sana Eric. Nilikuwa nazungumzia ile issue nzima ya hii michuano ambayo inakuja kufanyikia hapa Arusha, finali hii. Na tumepata dibaji, tumeangalia promo ambazo zinaendelea Azam TV kuhusiana na hiyo. Lakini kwanza wewe umekuwa katika mpira. Azam TV kufanya sponsorship, achana na ligi tu, lakini kufanya sponsorship ya Azam Sports Federation Cup imeleta mabadiliko gani na coverage ambazo inazifanya sasa hivi katika soka la Tanzania?
Kwanza nataka niseme Azam TV imeleta mabadiliko makubwa sana katika mpira wa Tanzania. Na sasa hivi hata watoto wadogo wanatamani kuwa kama Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa nini wanatamani? Kwa sababu wanaona. Lakini nimebahatika kutembea tembea hizi nchi za jirani. Maeneo yote hayo tunapofika tunakuta Azam TV inaangaliwa. Nimekwenda pia hata Mombasa hapo Kenya. Siku ambayo mpira wa Tanzania unachezwa, Azam TV mpaka hapo nje ya nchi watu wanakuwa kwenye station wanaangalia Azam TV. Kwa hivyo kwa kifupi, huwezi kuzungumzia maendeleo ya mpira wa Tanzania bila kuleta uhusiano kati ya Azam TV na maendeleo ya mpira wa Tanzania. Kwa hiyo step yetu ni kubwa sana, na hili ni lazima tutoe shukurani za dhati kwa nyinyi Azam TV, lakini pia sponsorship ile kwa ujumla katika ile package katika ligi pia ina boost sasa hata timu ndogo ndogo zipende kushindana ili waweze kupata ile package. Kwa hiyo kwa ujumla kichocheo kikubwa sana cha mpira kimetokana na Azam. Na ndio maana hata hizi promotion zinazofanywa na Azam, tunaweza hata tukakosa pale uwanja ukawa mdogo, kwa sababu matarajio ni kwamba wataingia watu zaidi, lakini hii viwanja vyetu bado havina standard ya kuingiza watu 50,000, watu 100,000, mwisho kabisa pale ni 30,000. Kwa promotion ambayo imefanyika, matarajio yangu ni kwamba wapo watu ambao watakuwa na tiketi na watakosa kuingia uwanjani.
Na hilo umejiandaa nalo vipi mheshimiwa? Manake na mimi niliona hilo kwa hali halisi.
Sasa chama cha soka chenyewe sitaki kuingilia ratiba zao. Kazi kubwa ya kwangu mimi ni kuhakikisha watu wanakwenda uwanjani, wanapata ulinzi, kunakuwa na usalama, wanaondoka, wanarudi Dar es Salaam na maeneo mengine Manyara, Tanga, waondoke kwa usalama. Lakini pia tungefurahi pia wasiondoke mapema, kwa sababu tunazo mbuga ziko karibu karibu. Kuna mbuga ya pale Arusha National Park, ni dakika 20 tu kufika hapo. Lakini pia tuna Tarangire. Hata leo hapa tawi moja la klabu moja lilikuwa linaniomba kama hao watu watakaochukua hilo kombe, aidha ikiwa kama ni Coast au Yanga, wao wangetamani kuwapeleka hapo Tarangire, si mbali. Kwa hivyo pia tunaweza tukafanya utalii baada ya hapo tukarejea makwetu.
Kuna kitu kingine ambacho nimekiona kinaoana kabisa na hiki ambacho wanakifanya hapa Shamba Lodge. Nyinyi mmefanikiwa, mmeshawishi Tanzania Football Federation kuweza kuhost finali hizi, lakini pia mkutano mkubwa wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, ambao unatarajiwa rais wa FIFA Infantino kuwepo hapa, mmewin hiyo tenda. Na nafahamu kwamba kama rais wa FIFA anakuja, hiyo delegation inayokuja ni kubwa. Rais wa CAF akiwa anakuja, delegation inayokuja ni kubwa mno, ambayo ina kwa kiasi kikubwa na uhakika ita boost utalii. Lakini nyinyi mmewin hayo. Mmewezaje kuwin hayo mawili kwa wakati mmoja?
Kwanza tuna kitu kinachoitwa lobbying. Kwa hiyo sisi kikubwa mno tulipogundua kwamba katibu mkuu wa CAF yuko hapa nchini, tulimuomba president wa TFF ahakikishe anakanyaga hapa Arusha. Na kwa sababu sisi ni watu ambao tuna ukarimu uliopitiliza, tulimkirimu vizuri na tukamshawishi. Na yeye na bahati nzuri alikuja na wajumbe wake wa kamati yake ya utendaji. Kwa hivyo walishawishika kuona kwamba Arusha ina deserve, na wao hawakuamini, na ndio maana wakatembelea uwanja wa Sheikh Amri Abeid, wakatueleza tufanye mabadiliko kidogo yatakayoshawishi wao vikao vyao kukubaliana na uwepo wa mkutano wao hapa Arusha. Na sisi tuliitikia wito, tukafanya hayo maboresho ambayo tunaendelea nayo, na tunataraji kwamba mpaka mwezi wa 8 watakapokuwa hapa tutakuwa tumeshakamilisha kazi hiyo. Kwa hiyo lobbying ni kitu muhimu sana. Na sisi tulichokiangalia Sio swala la watu kuja kufanya mkutano na kuondoka. Tulichokiangalia katika ule mkutano, kuna package ya kuwapeleka katika maeneo ya utalii baada ya mkutano. Kwa hiyo wataenda Tarangire, watakwenda Ngorongoro na maeneo mengine. Sasa president wa FIFA akikanyaga Ngorongoro, tayari sio fursa tu kwa Arusha, ni kwa taifa zima. Lakini pia tulichokiangalia watu 400 wakikaa hapa Arusha, sisi katika hizi hoteli tuna kitu tunachokiita service levy. Kwa hiyo kunakuwa na levy ambayo wanaitoa kwa halmashauri ya jiji. Kila kitanda nani kalala kuna 0.01 ambayo inatolewa. Kwa hiyo sisi ile ndio tunaihitaji. Kwa hiyo sisi tunahakikisha hoteli zetu zinajaa, lakini pia tunafanya monitoring kwamba nani kalala wapi. Asubuhi baada ya mgeni kuondoka, sisi tunakwenda pale kwamba tuliinvest milioni 90 100 kwa ajili ya kuvuta mkutano huu uje, lakini fedha yetu inarejea kupitia hii. Lakini pili, kuna kitu kinachoitwa sports tourism. Kwa kuwa Arusha ni tumezungumzia 70% ni utalii, hatuangalii tu utalii wa photographic, kupiga picha, safari kwenda mambugani. Sasa tunataka tuconvince hata timu kama Barcelona ije kuweka kempo hapa, na hilo linawezekana. Sasa hiyo ni sports tourism.
Sasa narudi hapo leo kuna vitu vitatu navipata na una hamu ya kuuliza kitu? Mara una hamu ya kuuliza kitu kabla sijauliza swali langu?
Hapana.
Bado. Haya. Umezungumzia Robin na umezungumzia kile ambacho wajumbe hao walikiona, na uhakika kabisa moja ya kitu alichokiona ni ukijani wa Arusha.
Sahihi.
Sawa. Lakini ni muda sasa hivi hata hujapita tumesikia kuhusiana na swala hili la nyasi bandia katika viwanja, na Arusha ikiwa ni moja la uwanja wa Sheikh Amri Abeid ni moja kati ya viwanja ambavyo vimetajwa kwamba viko katika mpango wa kuwekewa nyasi bandia. Sasa swali langu, najua inaweza ikazua mjadala, isizue mjadala, lakini kwa kuwa nimekupata wewe na wewe ni DC ambaye pia upo katika kamati ya Tanzania Football Federation, ni mtu ambaye unapenda mpira kikweli kweli. Nyinyi kwenye jiji la kijani ambalo majani yapo, Mungu ameotesha, na sasa hivi FIFA na CAF wana insist zaidi katika viwanja vya nyasi asili badala ya nyasi bandia. Tumeona yanayotokea Rwanda katika viwanja, tumeona Ivory Coast. Nyinyi mmepeleka ombi la kupewa nyasi bandia, kuondoa zile nyasi asili Sheikh Amri Abeid?
Unajua ndani ya serikali kuna wakati mwingine unaweza ukaomba, lakini wakati mwingine kwa sababu wale ambao wanahusika na michezo wanafahamu kwamba kuna changamoto eneo fulani, kuna changamoto eneo fulani. Lakini wazo lenyewe ni zuri na sisi tunalipokea. Na tunaishukuru sana Wizara ya Habari, Wizara ya Michezo, chini ya rafiki yangu Mchengerwa, Mohamed Mchengerwa, lakini tunahitaji tafakari mzuri zaidi, kwa sababu Tanzania sasa tunaweza kufikiria kuhosti michezo mikubwa, even African Cup of Nations tunaweza, tunavyo viwanja vingi tu, tunaweza kufanya hivyo. Lakini pia yako mataifa ambayo hawana home ground ya kuchezea, wanakuja kuomba nchi jirani. Na sisi hapa marais wa federation za nchi hizi za Afrika za CECAFA walivyokuja hapa, nilianza kupenya penya kutaka baadhi ya nchi hizo zije kuweka zichague Arusha kama home ground, na sisi tutawasupport vizuri sana. Sasa wazo ni zuri, lakini hapa Arusha tunalo eneo ambalo tayari serikali tumelitenga kwa ajili ya uwanja wa kisasa wa mpira wa miguu. Kwa maoni yangu binafsi sasa ninafikiri kwamba uwanja wa Sheikh Amri Abeid unahitaji kuimarishwa miundombinu ya maji, lakini pia majukwaa, kwa sababu majukwaa yake ni ya kizamani sana. Lakini kwa maana ya pitch, eneo la kuchezea ni miongoni mwa viwanja bora sana. Lakini pia pale tuna maji ya kutosha, na hapa Arusha toka mwezi wa pili, wa tatu, wa nne tunapata mvua za kutosha. Yaani mvua ni nyingi, baridi ni kubwa, kwa hivyo tunaweza kuotesha majani ya kawaida na yakakua vizuri, kwa hiyo tukawa hatuna mahitaji makubwa ya carpet. Lakini kama tunahitaji pia carpet, kwa kuwa tayari tushatenga eneo la kutosha Bondeni City kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja Cha serikali cha jiji la Arusha, mimi nafikiri tutazungumza na wenzetu na naamini watatuelewa kwa sababu ni wazo zuri tu. Watatuelewa kwamba hiyo carpet, nyasi bandia, whatever, tuzipeleke katika ule uwanja mpya. Kama fedha wametenga bilioni 1 kwa ajili ya Sheikh Amri, basi watusaidie kuweka majukwaa ya Sheikh Amri, tubakie na nyasi asili, kwa sababu eneo lile la kuchezea ni zuri sana. Halafu tuelekeze nguvu zetu kwenye uwanja ule, ili zikija timu ambazo zinapenda training kwenye carpet tuzipeleke kule, na zikija timu ambazo zenyewe zina huko wanakoenda kushindana, wanaenda kushindana katika viwanja vyenye nyasi za asili, waweze kufanya mazoezi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Na nafikiri pia maoni yangu si maoni mabaya, lakini pia mi si mtu silazimishi, lakini tunashauri kwa sababu nia ya serikali ni njema, na naamini wizara pia kabla ya kutekeleza watakuja kwetu na sisi tutatoa maoni yetu, na kwa kuwa naamini serikali ni sikivu itafanya mambo mazuri kwa kuangalia uzito wa mambo yote mawili. Tuwe na viwanja viwili vya kisasa, kwa sababu population ya Arusha ni zaidi ya watu 800,000, lakini kiwanja chetu ni kimoja, kiko katikati ya mji. Tunahitaji kiwanja kilichoko pia pembezoni, ambako tutaweka hosteli, ambako tukiweka hiyo carpet, lakini pia design itakuwa ni mpya, kwa hiyo itakuwa kiwanja kizuri zaidi.
Huyo ni Alhaji Saidi Mohamed Mtanda, DC wa Arusha. Yeye kwenye mpira yuko vizuri sana na ana mambo yake ambayo anayapenda kabla hajastaafu siasa na kitu kingine, lakini la mpira lipo moja. Umesikia kwamba kuna watu zaidi ya 400,000 ambao itakuwa delegation
Delegation zaidi ya watu 300, kwa sababu zaidi ya nchi 54 za Afrika zitakuja.
zaidi ya watu 300 zinakuja hapa. Na wewe umekuwa ni mmoja wa watu ambao wamepata bahati, yani DC anaongea haya mambo, upo hapa hapa na ni mdau katika biashara. Sasa kwa kama unawakilisha, yani kwa niaba ya wafanyabiashara ambao wanafanya huduma hizi, unadhani hiyo fursa ni ya namna gani na inapaswa kutumika vipi? Na nyinyi mtapenetrate vipi kushirikiana na serikali ili iliwezekane na watu wao wapate hospitality nzuri, ili wakirudi hapa au wakirudi kwao waendelee kuitangaza Geneva Africa?
Yaani kweli kama unavyosema ni bahati kubwa sana kwamba nimepata nafasi ya kumsikia mheshimiwa akisema kwamba kutakuwa na delegation kubwa kama hiyo kwa Arusha. Yaani ni kitu ambacho sisi wadau wa utalii, watu wa accommodation na watu wa safari ni tunatakana tuitumie hiyo fursa vizuri, na tutahakikisha kwamba wageni wanapokuja sisi tunatoa huduma ambayo mtu akiondoka, kwa sababu kama sisi Watanzania tunajulikana kwa ukarimu. Yaani ni watu wakarimu sana na ni kitu ambacho tunajivunia. Kwa hiyo na uhakika watakapokuja huduma watakazokuwa wanapata wakienda watakuwa na ambassadors wazuri na wageni watarudi.
Lakini pia Patrick, unajua kutakuwa na tournament ya CECAFA shule za sekondari za ukanda wa CECAFA.
Ukanda wa Afrika Mashariki.
Kwa hiyo TFF tumezungumza nao pia baada ya kuona namna ambavyo tumepatana nao vizuri katika swala la fainali ya FA, wamefurahi pia. Kwa hiyo kutakuwa na mashindano ya watoto wa kike wa shule za sekondari itafanyika hapa Arusha.
Kauli ya Arusha sasa, Mheshimiwa Mtanda, muda ni TikTok TikTok hapa. Watu ambao wanataka kuja Arusha waanze kujiongea lini? Kwa sababu umenitajia population hapa surrounding tu hapa kaskazini na watu ambao wanakuja Dar es Salaam. Si unajua Wazaramo walivyowabishi wakina Dodi hao.
Na wakina Jamali Dodo
Ni wabishi na wananongwa. Wananongwa. Sasa ili waweze
na vigoma vyao kabisa.
ili liweze kwenda na katika hali halisi ambayo mnaitaka. Kauli yako kwa Watanzania ambao wanakuja Arusha, utayari wenu.
Kwanza wageni waje mapema ili kuenjoy the beauty of Arusha. Huwezi kuja tarehe 2 siku ya mechi uangalie mechi halafu unapata stress baada ya kipigo pale uwanjani, unalala asubuhi unapanda basi. Kwa hiyo mimi ningewashauri wa Tanzania waje mapema kabla tarehe 2, wafanye utalii wa ndani hapa hapa Arusha. Kuna maeneo muhimu, mnara wa saa, lakini pale pale mjini Kwa wale ambao watakosa kabisa fursa ya kwenda katika hifadhi za mbali, pale pale mjini tumetengeneza kitu kinachoitwa Temi Garden. Ukifika pale tunakuingiza ndani ya ule msitu. Unaweza ukadhani kwamba uko katika misitu mikubwa huko ya West Africa au misitu mingine, lakini ni ndani ya jiji la Arusha na ni mjini kabisa pale pale. Kwa hiyo waje mapema.
Hivi wale watu wa zile kamati zile, kuna watu wana kamati zao, najua unazijua. Kuna kamati yani unasikia timu, unatajiwa ile timu nzima jinsi ilivyo, kuna mdhamini, mmiliki au kuna wanachama na hivyo. Lakini kuna kamati moja inaitwa kamati ya ufundi, lakini sio ufundi wa uwanjani. Au wakienda mikoani waga ni matatizo yani. Viwanja vinachimbuliwa, mbuzi wanazikwa, kondoo wanaingia. Sasa hao nao unawaambia nini kwa jiji la Arusha? Kwamba wakikamatwa wanaweka huko ndani kwa
Sasa mambo hayo wayapeleke huko vijijini. Hapa mjini mambo ya kuleteana mbuzi, kondoo unachinja katikati ya uwanja yamepitwa na wakati. Sisi tunataka tuone professional football. Tunataka tuone movement, watu wanavyoanzia mwanzoni waje katikati, wanafanya build up, wanatembea na mpira mbele. Sasa masuala ya kamati ya ufundi kwa sasa kwa kweli hayana nafasi. Lakini kwa kuwa ni mila na utamaduni wetu, wanaweza wakatambika huko kabla hawajaja hapa Arusha. Wakija hapa Arusha wawe tayari tayari kwa ajili ya game. Hatutaki mambo mengine.
Naam, nikwambie neno moja tu. Sijui nitapata jibu. Ushawahi kuwa modo kabisa. Una haja kuniambia kama ulifanya, lakini kwamba ndio au hapana.
Kwa nini?
Mheshimiwa, unaniruhusu wote tusimame tuende, maana huku nimeambiwa kuna twiga hapo pembeni hapo na nataka niwaone usiku.
Naam. Okay.
Twende. Sasa uone sasa kwa nini nilizungumza kwamba hapa hii shamba lodge haikuwa kwa bahati mbaya. Shamba Lodge mwenyewe anapenda vitu vizuri. Yeye mwenyewe yuko vizuri. Lakini nikushukuru kwa kutuhost pia. Na nadhani kwa njia moja au nyingine umeweza kuwakilisha vema watu wa Arusha ambao wako katika sekta hii. Labda neno moja kwako wewe, kwa warembo wa Tanzania ambao wapo kwenye social media kuhusiana na support kwa Rais Samia Suluhu Hassan katika swala lile tu la utalii wa ndani ya nchi.
Yaani kwanza mimi pia ni wakushukuru. Kama ulivyosema unanishukuru mimi kwa kuwa host, na mimi ninashukuru sana kwa kupata fursa kama hii ya kutembelewa na Azam TV na kuwepo na Mheshimiwa DC. Na yani kwa watu wote ningependa kuwaambia kwamba everything starts with a dream. Nadhani hata mheshimiwa alisema hicho kitu kwamba tusiwe tunadharau. Unajua ile inner voice, kitu ambacho kiko ndani yako, it's telling you something. Sio kwamba tu yani ni kitu kinakuja na kuondoka, lakini Mungu amekiwekwa pale kwa makusudi. Kwa sasa unachotakana ni ile dream kuimanifest ije kuwa reality. Yes. Kwa hiyo fursa tunayo ipo, na kama unavyosema warembo social media wapo, yani tuna uwezo zaidi wa kutumia platform kama hizo kuitangaza nchi yetu na utalii na vitu vilivyopo, na sio kwa ajili ya wageni wa nje tu, kwa ajili ya wageni wa ndani. Utalii wa ndani ni kitu kikubwa sana ambacho kinafungua macho. Mtu huko tu umeishi Dar es Salaam miaka yote, Arusha hapa it's 8 hours drive. Kuna mambo mengi ambayo you don't see. Even hapa ukitoka mjini tu dakika 30 ukifika huku unaona scenery tofauti kabisa. The hills, the mountains, very different. Ni vitu ambavyo you need to experience kwenye maisha.
Mheshimiwa Mtanda, ukosei.
Naam.
Kuanzia juu mpaka chini huku tayari ndio ulivyo. Bwana mwambie basi wengine pale. Waambie wengine, unajua naelewa nazungumzia neno gani, sehemu gani? Kwamba pia unakuja kwenye maeneo yale zisiwe tu tracksuit za rangi moja. Yaani unaweza ukavaa Adidas kama hivyo ulivyokuja.
Ni kweli.
No.
Ni kweli tunataka mixed color. Yeah.
Umeelewa kwa nini kwa nasema muhusika kitu akili yake inafuatana, inatokana, inaendana na urembo wake. Na unaonekana umesoma sana hivi vitabu, mimi nitaenda navyo kimoja ili niweze kuona designing. Nataka na mimi nipate kitu kama hiki.
Kinavutia kwa kweli.
Ewa, twende tupeke kwenye twiga pale tukaone kidogo.
Tunampongeza.
Twende tukaone twiga, si ndio?
So.
Kabisa.